UtabiriWaNyota yako leo Jumapili tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahisi nguvu mpya zinazokupa msukumo wa kusonga mbele bila hofu. Katika kazi siku hii ya leo, mipango midogo itazaa matunda makubwa. Epuka migongano na wakubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wako na mpenzi utaongezeka. Wale walioko single watavutiwa na watu wapya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya biashara ndogondogo inaweza kukuletea kipato cha haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ili kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi, manukato ni rose udi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu wako leo utakufanya uwe mfano wa kuigwa kwa wengine. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kujifunza kitu kipya inakuletea ujuzi wa thamani. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako unazidi kuwa thabiti. Wale walioko single watakutana na mtu mwenye maadili mazuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usifanye matumizi makubwa yasiyo ya lazima leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia mlo wako, epuka vyakula vyenye mafuta mengi. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni sandalwood, manukato ni vanira na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mbuzi na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ni makali leo, yanakuongoza kwenye maamuzi mazuri. Katika kazi siku hii ya leo, unapewa nafasi ya kuonyesha ubunifu wako kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwe karibu zaidi na mpenzi, mawasiliano ndiyo siri ya furaha leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato madogo yanakuja, lakini yanafungua njia ya mafanikio makubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika zaidi ili kuepuka uchovu wa mwili na akili. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni manemane, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wako wa huruma unakuvutia kwa marafiki na familia leo. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini unakupa mafanikio makubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo unazidi kushamiri. Wale walioko single watapokea ujumbe wa upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usizarau akiba ndogo, italeta msaada mkubwa baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jipe muda wa kupumzika na kufanya meditation. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni harufu ya sandalwood, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu na ujasiri wako vinakupa nafasi ya kuongoza wengine leo. Katika kazi siku hii ya leo, kuna nafasi ya kuibuka kama kiongozi wa mradi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yanaangaza yakileta furaha na mshangao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati ya kifedha inakuja kupitia mshangao wa kifamilia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako ni imara, endelea na mazoezi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi mweupe, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utaratibu wako na nidhamu vitakuletea mafanikio makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, fanya kazi zako kwa umakini, uongozi wako utathaminiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako atakushukuru kwa mshangao mdogo wa upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha ziko salama, tumia kwa mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali zaidi afya ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sage, manukato ni fresh jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupima maamuzi yako kwa hekima na usawa. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wenzako kazini utazaa matunda. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano mazuri yataimarisha uhusiano wako. Kwa wale walioko single, watavutia kwa mvuto wao wa asili. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya ushauri wa kifedha itakuokoa na makosa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka msongo wa mawazo, fanya shughuli za kupumzisha akili. Rangi ya bahati ni bluu ya anga, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni udi wa waridi, manukato ni flora na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako leo imejaa msukumo na nguvu ya ndani. Katika kazi siku hii ya leo, shughuli zako kazini zinahitaji umakini zaidi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako za kina zinamvutia mpenzi wako. Wale walioko single watapata mshangao kutoka kwa mtu wa zamani. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji mdogo unaweza kukuletea tija. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya pumzi na stretching. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni manemane, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ujasiri na ari yako inakuletea msukumo wa kufanikisha malengo yako. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kusafiri au kujifunza inakuja. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako unaongezeka kupitia safari au mazungumzo marefu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati ya kifedha inatokea ghafla kupitia marafiki.
Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako iko imara, endelea na mazoezi ya mwili. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni udi wa mkaratusi, manukato ni fresh sandal. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nizamu yako leo inakufanikisha zaidi kwenye malengo yako. Katika kazi siku hii ya leo, kuna nafasi ya kupewa jukumu jipya kubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo unakuwa polepole lakini kwa nguvu ya uhakika. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa muda mrefu unaleta matumaini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jipe muda wa kupumzika ili kuimarisha mwili. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni udi wa msonobari, manukato ni wudi na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya ubunifu na mawazo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, utaibuka na wazo jipya litakalothaminiwa na wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano bora yatakuletea mshangao wa mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia mpya ya kipato inaweza kufunguka leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jipe muda wa kutembea na kujipumzisha. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni passion, manukato ni fresh ya kuwa. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahisi msukumo wa kiroho na huruma kubwa kwa wengine. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kusaidia wengine kazini inaleta heshima. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako za kimapenzi ni za kipekee, zitavutia zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie pesa nyingi leo, subiri muda mwafaka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya akili na epuka mawazo mengi. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni mwarobaini, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.